Ex wangu anataka turudiane, sina muda huo, steji nilofika siwezi hata kurudia nguo. Ana akili za kitoto, yani ye tofauti yake na watoto. Mimi ukirudi asemagi huo, ndio tuliachana kwa baya, misa chuki la mambo nafanya right now ni kama school kid. Simuongelea na niongelea this nigga stupid, ana tabia za kidem, kilichobaki vishwe. Ex wangu ana maneno ila vitendo sio. Of course alinidanganya vitu vingi miaka hiyo, aliniahidi takununulia jipu lenye mbio, wakati yeye anamiliki vijipu kwenye makalio. Tuliachana pabaya, tungekuwa wewe ungeweza, na vangu moja daily kama fando magereza. Ukiona nakusifia ujue anabania fedha, ukiomba ya kusuka nakwambia ukinyoa unapendeza. Yeah. Ah. Sikia, nimetokea ukoo hauna hela, hata ukipata kesi faini 100,000 ama kifungo unafia jela. Hata umalize chuo kupata kazi kasheshe, una ndugu wa kukupa masimango, sio kukupa connection. Ndo maana naitafuta sana hela, namka mapema, sio ninasu na kusali mi wasiombe mema. Metokea ukoo ndugu anachongoja we ufeli, tulongee kiko wapi? Si tulisema ukileta mambo ya elimu wanakuona mzushi, hauna wasomi ukifolo kuna naye kupush, ukiomba ada uchangiwe hata sentano augusi, ila ndo ukoo unaongoza kwa michango ya harusi. Kwanza ndugu kutembeleana ni mtiti, na ikitokea kuna namna ambayo hata sikufichi, so kwa sababu ya upendo ama vipi anakuja kutizama aone kitu gani kipya unachomiliki. Ndugu asapoti hata kama na uwezo ndio maana najua itamuuma akiona umemzidi mbio. Ukoo wetu na jina la babu wa miaka hiyo, wengi tunashare hilo jina, ila tushare mafanikio. Wengi wanaamini mganga, wachache wanaamini Mungu. Hata ukigoma mafua nahisi umetupiwa mdudu. Chuki imekewa nguvu ndoko ulionifunza vibaya, nimwone rafiki bora kuliko ndugu. Vumilia ya huyu yule ana haya, unafiki mwingi hadi naisa mtaya. Huenda jina lako huwakilisha tabia za watu walio ndani yake, na ndio maana ukoo wetu na jina baya.
Ai.